Ni Tabibu Manas Nelson kutokea kituo cha Amani Sanitarium Clinic ambacho kinapatikana kwa hapa Arusha, tunapatikana maeneo ya Unga Limited karibu na Soko Mjinga, ndipo kituo chetu kinapatikana. Na tumeamua kuzungumzia mambo mbalimbali, lakini tunajikita sana kwenye masuala ya akina mama kuelekea na siku ya wanawake duniani ambayo itakapojiri hapo baadaye. Lakini kuna baadhi ya magonjwa mbalimbali ambayo yanawasumbua akina mama na wengi wao wamekuwa wakitafuta dawa au tiba sehemu mbalimbali bila kupata unafuu. Na kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanasumbua kina mama, tukianzia na UTI, tuna fungus, PID, trichomoniasis. Ni baadhi ya magonjwa ambayo imeonekana yanawasumbua sana kina mama, lakini pia hata uvimbe au tunasema fibroids. Lakini pia kuna kina mama wengi ambao wanasumbuliwa na tatizo la wanasema hormone imbalance. Imekuwa kipimwa sehemu nyingi sana, wanaambiwa tatizo la hormone imbalance, na wengi wamekuwa wakitumia dawa bila kupata majibu yao. Basi julikane wazi kwamba Amani Sanitarium Clinic inaweza ikawa ni mkombozi wa matatizo ambayo yanayokusumbua. Na leo tutakuwa tukiangalia juu ya tatizo moja ambayo inasumbua kina mama wengi sana, zaidi ya asilimia 75 ya akina mama, sio kwa Arusha tu, duniani, ambayo ni PID. Tunaposema PID ni nini? PID ni maambukizi kwenye via vya uzazi kwa mwanamke au wengine wanasema ni pelvic inflammatory disease. Na hii PID inasababishwa na vimelea vya bakteria aina ya Neisseria gonorrhoeae, ndio ambao wanasababisha huu ugonjwa wa PID kwa akina mama. Na wewe dada, mama, shangazi, PID ina dalili nyingi sana. Kwa mfano, unaweza kuona unatoka na uchafu sehemu zako za siri ambao unaweza kuwa ni mweupe mweupe kama rangi ya maziwa na unaotoa harufu. Inaweza ikawa ni mojawapo ya huu ugonjwa wa PID. Lakini pia wewe mama ambaye unaona hedhi yako haina, yani haieleweki hapo kwenye mpangilio sawa, na pia inaweza ikawa ni ishara au dalili ya huu ugonjwa wa PID. Lakini pia kwako wewe mama, dada ambaye umekuwa ukihisi maumivu wakati wa tendo la ndoa, na pia inaweza ikawa ni ishara au dalili ya huu ugonjwa wa PID. Lakini pia dalili nyingine za ugonjwa wa PID inaweza kusababisha wewe mama, dada ukashinda kupata ujauzito, ambao umekaa kwenye ndoa aidha ni zaidi ya mwaka mmoja lakini hupati ujauzito. PID nayo pia inaweza ikawa ni mojawapo ya chanzo cha wewe mama au dada kushinda kupata ujauzito. Lakini pia kwa wewe mama, dada ambao unahisi au unapata na kichefuchefu, na pia inaweza ikawa ni ishara au dalili mojawapo ya huu ugonjwa wa PID. Lakini kubwa zaidi ambayo ni ishara kubwa au dalili kuu kwa ugonjwa wa PID ni kutokwa na huo uchafu wenye harufu kama shombo la samaki. Lakini pia mama, dada, unaweza kuwa unaumwa kwenye maeneo ya nyonga, sababu tunasema viungo vya uzazi kwa mwanamke vimekalia kwenye nyonga. Kwa hiyo inawezekana mgongo ukawa unauma au kiuno ikawa kinauma. Lakini pia kuna nyingine kubwa zaidi ambayo inatokea kina mama wengi sana, ingawaje wengi wetu wamekuwa wakiiona wanachukua kama kitu ambacho ni cha kawaida. Kwa mfano, unataka shiriki tendo la ndoa, zile mbegu zikawa haziingii ndani, zikawa zinarudi nje ya mwili. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe dada au mama, inaweza ikawa pia ni sababu ya wewe kushinda kupata ujauzito. Kama mbegu haziingii ndani, utapataje ujauzito? Naam. Kwa ushauri au kwa msaada unaweza kutembelea Amani Sanitarium Clinic ambayo utapatikana maeneo ya Unga Limited karibu na Soko Mjinga. Lakini pia unaweza kutupigia kwa namba zetu ambazo ni 0762 844733, 0762 844733. Lakini pia kwa namba nyingine ambayo ni 0713 02 27 10, 0713 02 27 10. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na kwenye mitandao ya kijamii mnapatikanaje?
Ya, kwa mtandao wa kijamii unaweza ukaingia Instagram, andika Amani Sanitarium Clinic, utatukuta hapo. Lakini mara nyingi tumia hizo namba unaweza kupata ushauri hata tiba popote pale utakapokuwa.